Moja nilimwona ndugu yangu Zito Kabwe aliamua naye kufanya kazi kidogo ya uandishi wa habari. Unajua ukikosa ajira unaweza ukaona mpaka hata kazi za watu wengine. Nikamwona ameingia mtaa wa Mwananyamala kule, katafuta mtaa mmoja hivi, ndio hali ninavyoiona, anaonyesha maji, anaonyesha mafuriko, hali mbaya Dar es Salaam, hakuna kinachofanyika. Hasa natumia fursa hii kumwalika Zito Kabwe nizunguke naye kwenye hii ziara, nimuonyeshe Dr. John Pombe Magufuli alichokifanya kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Kwa Kabwe, najua wewe ni mbunge wa Kigoma, umetelekeza wananchi wako Kigoma, na sasa hivi unajifanya kuwa ni mbunge wa taifa. Sasa mimi ni kijana mwenzako, nakufahamu vizuri tu. Na mara kwanza Kabwe alikuwa ni mmoja wa vijana walikuwa wanavutia vijana wengi. Alikuwa upinzani, sisi tuko CCM, tukimuona tunaona kama ni kijana anajenga hoja. Kumbe unatakiwa tu usome na ujue taarifa zote, utagundua ni muongo, mzandiki na mzushi. Ukiwa husomi, hufuatilii mambo, unasikiliza vijiweni, utamuona ni wa maana.